Niwashukuru sana wote ambao tumefika. Sasa tunazungumzia barabara hizi, lakini kwa ndugu zangu wa jeshi la polisi, in fact tunazungumzia Dar es Salaam nzima, lakini nimesaiti hapa kwa sababu inaweza ikatokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akafanya ziara hapa, inaweza kutokea na moja malalamiko ya mwananchi yakawa foleni isiyo na majawabu. Sasa atakapozungumzia foleni isiyo na majawabu, lazima kila mmoja awe na jawabu. Inaweza kutokea akafanya ziara mkuu wa nchi kwenye eneo letu, na moja malalamiko ya watu yakawa foleni ambayo haina majawabu. Lakini inaweza pia kutokea sote hapa tukaalikwa labda na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani kushuhudia labda uzinduaji wa Kwala. Ikitokea katika mazingira hayo, bado ni ishara kwamba ni point aliyozungumza ndugu yangu pale wa mwisho kwamba bandari inazidi cooperate na lazima Kwala ijae na Dar es Salaam sasa ipunguzwe baadhi ya vitu. Mimi Kwala ukianza cooperate vizuri, moja ya watu ambao nilipanga kabisa na mimi kushauri ni ICDs, lakini mbili ni showrooms za magari. Sasa hivi showroom kila mahali zinaota, mpaka na ziara kwenda pale TRA muda sio mrefu, muda sio mrefu. Nataka nikaulize, what's a big deal within it? Mimi nataka tukwenda tu kuuliza, ni Watanzania wanataka kudrive magari or there is something else? Kila uchochoro ni showroom. Na wakuu wangu wa wilaya wote watapokea barua maalum kutoka kwangu kwa mkono wangu kuhusu udhibiti wa ufunguaji wa showrooms kila mahali. Tunataka kama showrooms za magari ziwe mahali fulani. Haiwezekani kila uchochoro kuna showroom ya magari. What is happening? Halafu usiku unakutana magari hayana plate number, yanatembea huko mtaani, haieleweki yanakuwa amebeba kitu gani. Unakutana na watu wanakimbiza magari kwenye hii barabara ya Ture Drive kuelekea Masaki. Mpaka unajiuliza mle ndani ni kioski cha bangi au wanauza vitu gani? Gari inakimbia na mapikipiki mpaka unajiuliza haya ni kitu gani? Sasa labda tutajifunza zaidi. Na hii tutafanya ziara maalum na kwa wilaya wote. Tujifunze kuna nini? Yaani nilikuwa na hesabu hii njia kutoka hapa, sijui njia za majina vizuri, lakini hii barabara inayokwenda Morocco, ukitoka Sarenda hiyo unakwenda. Nimehesabu showroom mpaka Mwenge. Nikarudi nikapita hii njia inayokwenda Kawe. I say mpaka unajiuliza kuna kitu gani? Kwa basi nimeona kuna umuhimu wa kuwa na mji maalum unaitwa mji wa showroom za magari. Mji maalum tu uwepo pale. Inawezekana kweli ni kukua kuzuri kwa uchumi, lakini hakuwezi kuwa na maana kama vitu vitakuwa havijapangika. Vitu vikipangika vizuri ndio vitakuwa na maana na ile uhalisia wa madhara chanya ya kiuchumi kwa Watanzania. Kwa hili nafikiri ni homework. Kwamba ni nini? Ni homework. Ni homework. Tujifunze kwamba hapa ni homework. Kama ni homework basi na sisi tu invest mkondo huo, kama kweli mkondo huo una watu wengi ambao ni wazuri zaidi. Lakini twende tukajifunze, na tutakwenda kufanya ziara pale kwa Commissioner General TRA, tujifunze kwamba hivi kule huwa kuna vitu gani. Maana sasa hivi pia kuna kuchezea mpaka spidi nini zile mnaita, unauziwa gari kwamba limetembea kilomita 20,000, kumbe gari limetembea kilomita 92,000. Watu wa namna hiyo ni wezi kama walivyo wezi wengine. Ni wezi kama walivyo wezi wengine. Wanachukua magari ambayo ni used wakati fulani, tena used za humu, achana zile used za kwa wenzetu huko. Used za humu. Gari imekongoloka, engine imeegeshwa, anafika mtu kutoka mkoani, anauziwa gari, ikifika Mikumi imebuma, akitaka kurudisha wanazima na simu, wanasema hiyo gari sio ya kwetu. Sisi gari yetu ilipaswa kutembea miaka 95. Hiyo ndio Dar es Salaam. Hao ni wezi na ni majambazi kama walivyo wengine. Hicho nacho ni kichochoro mojawapo ambacho lazima tuende tukakiangalie vizuri. Kini kichochoro kinachofichama nini? Tutajifunza mambo mbalimbali. Maana zingekuwa upande wa Mbeya Mbeya huko ningesema labda yale mahusiano ya South Africa wapi, labda watu wana drive kuleta huku, lakini huku na wenzetu wa bandari nao watatupa mafunzo, na wanatupatia mafunzo. Alafu mwisho kwenye hizi timu za pamoja zitatupa pia ushauri nini tufanye, sababu mji hauwezi kuwa hivi sasa. Yaani hauwezekani kuwa hivi. Kila mahali kipo hiki, kipo hiki, hapa hiki, hapa hiki, kimegeukia huko, hapa hiki, haiwezekani. Hivi kuna haja ya kuwa na hardware Kariakoo? Ni wenzangu mkitazama, kuna haja leo ya kuuza mifuko ya simenti Kariakoo? Tuna haja ya kusema hardware zote zipatikane wapi? Kwenye mamisitu ya zingiziwa huko, nenda huko ndio kuna hardware zote zinapatikana huko. Kuna bwana mmoja anaitwa Wanishananga, nafikiri unamfahamu. Alikuwa katikati hapa. Katoka aenda kufungua duka lake huko Kinyerezi huko Segerea. Malori ukienda huko ni malori na malori. Akina mama wahenga walikuwa hapa, wakatoka kaenda Buguruni huko. Akina 92 walikuwa hapa, wakaenda kufungua huko pembeni. Leo pameshakuwa tena katikati. Kwa nini hardware pale? Ndio hayo malori makubwa unakuta naingia. Leo tiles unauziaje Kariakoo tiles? Unauziaje cement Kariakoo? Unauziaje sima spare ya ujenzi Kariakoo? Lazima iwe pembeni ili mavitu yanaposhuka bandarini na container yanakwenda pembeni. Halafu lazima pia tujue hivi magodown yatakuwa zone ipi. Leo tunahangaika sana. Leo miji inakuwa hii. Tunasema tu hapa mpaka huku, hapa ni magodown tu. Na magodown haya hayatakiwi kuchanganyika na kitu kingine. Uwekezaji wa warehouse zone hii. Unataka warehouse ndio zone hii. Unataka hoteli ndio zone hii. Unataka sijui kitu gani, maduka hivi zone hii. Tukizonify mkoa wetu utakuwa ni mkoa imara sana. Na tutajua barabara hiyo inaelekea wapi. Lakini leo tunajenga barabara nzuri hapa. Tunasema tunapunguza malori hapa. Lakini kesho unashangaa tena kuna madude mengine yako mahali pengine ambako tena malori inabidi yaanze kuelekea huko. Sasa tunachanganyana, yani tunachanganyana. Hatuelewi sasa hiki kiko wapi. Na ndugu zangu wa vyombo, ndio maana leo mnakuta hata mgeni anapotoka kwenye nchi yote, anapofika Dar es Salaam anaruhusiwa kuishi popote. Leo kama Mchina yuko Buguruni, yuko Vituka, yuko Kimbiji, yuko Chunya. Sasa una wajibu wa kulinda usalama wa raia. Unalindaje? Mtu yuko Kimbiji, Kidagaa, katawanyikia sijui wapi, Kipawa. Unamuuliza unaishi wapi? Kipawa. Lakini leo ukienda China, mgeni uruhusiwi kukaa mahali popote, ni sheria. Na ukienda China leo uruhusiwi kuuza chochote kisheria, na uruhusiwi kuuza kitu chochote popote, ni sheria za nchi. Why not sisi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeona niyaseme haya. Sasa kama kuna observation yoyote mtaniambia, lakini tuliona tuwaite wenzetu wa ICDs, lakini pia tukaona tuite pia na kampuni zingine zote ambazo zinahusika na mambo ya malori na kila kitu. Tunafahamu kwamba moja ya watu ambao wanapitia kwenye hizi changamoto ni nyie, kwa sababu kwenye ICD by logic ni nini? Dereva anakwambia mimi kwa siku nitaleta container moja. Kwa nini? Kwa sababu kuna foleni kuanzia barabarani mpaka kwenye mifumo ya kibandani. Lakini wakati huo huo una mzigo pale wa container let's say 1500 ambazo zote inabidi zitoke pale. Zitatokaje 1500 kama kwa siku mzunguko wake ni container moja kwa gari moja? Si kama mnaelewa kwenye huo mnyororo. Na huyu mtu pia anahesabiwa na siku zake, whether ni local au ile transit, whether amepata kwa 30 kwa 70 au amepata kwa kitu gani, anahesabiwa pia pale.
Siku 30 si siku ngapi zimekwisha, anaendelea tena vitu vinginevyo. Inaathiri vipi kwenye huo mnyororo wa kiuwekezaji? Lakini pia kwa dereva anayefanya kazi, kampuni ya transportation inayofanya kazi na kadhalika na kadhalika, logistic chain inaathirika vipi? Ndio maana tukawaita wenzetu